Na wachezaji wengine ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaifanya klabu ya Simba iweze kuwa na kikosi bora msimu huu kuliko timu yote ile barani Afrika. Kwa hiyo niseme tu ni katika hali ya kutengeneza kikosi. Unajua tumepitia mazingira magumu, sasa tumesema mateso basi, kulia kupokezana.
Na hizi sarakasi za usajili sasa zimewaegemea sana kufanya fiongo kwenye usajili. Tumeona sakata la Awesu Awesu, lakini pia Lameck Lawi. Mmekuwa mkiingia sana kwenye hizo lawama na TFF na baadhi ya timu pia. Hii inatokana na nini?
Kwanza tumeshazimaliza kwa asilimia zaidi ya 95 au 99. Ilianza kuna sakata la Valentino Mashaka, tukawekewa vikwazo kwenye sajili, lakini umeona tumeweza kulisolve hilo na tumeweza kukasimishwa rasmi kwamba Valentino Mashaka amekuwa ni mchezaji wetu halali mara baada ya sakata lake kwenda kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya pale TFF, na wao wakatoa majibu kwamba hakuna shida kwenye transfer fee, transfer process iliyofanyika kati ya Simba na Valentino Mashaka kumtoa Geita kuja Simba. Tukawa tumelimaliza hilo. La kwanza. La pili, Yusuf Kagoma, kiungo mkafini, kiungo mtafuna viatu huyu, naye pia wa awali Yanga waliweka pingamizi ya mchezaji huyu kwamba ni wa kwao kwa sababu alikuwa ashachukua hela na nini. Baadaye tumekwenda kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji pale TFF ikiongozwa na Masudi Idi, yule shombe shombe fulani hivi. Baadaye yule wakasema kwamba mchezaji huyu ni mali ya klabu ya Simba kwa sababu amefanya taratibu nzuri sahihi na taratibu za kiusajili zimekamilika kwa klabu ya Simba na huyu mchezaji ni mali halali ya klabu ya Simba. Lakini ikatokea nchi ya Awesu, Ali Awesu, kiungo wa mpira, kiungo wa bori, kiungo mari kabisa. Sakata hilo limeenda TFF, ikaonekana kuna sababu, kuna vitu vimekiukwa, basi TFF wakamwambia klabu ya Simba kaeni mezani na uongozi wa KMC muweze kulimaliza hili, na wao walikaa mezani zaidi ya siku mbili kuidiscuss swala la Awesu, Ali Awesu, na klabu ya Simba ikaongeza pesa ikamchukua mchezaji na sasa anaitumikia klabu ya Simba, na kwa mara ya kwanza akiwa na jezi ya Simba kaperform vizuri ndani ya uwanja wa KMC Complex na akascore bonge moja la goli, goli ambalo lilikuwa ni one of the best goal forever katika maisha yangu ambayo nimeona. Kwa hiyo binafsi hayo yakawa yamekwisha. Sakata la Lameck Lawi ni sakata ambalo lilikuwa na TFF. TFF baadaye wakalirudisha kwa klabu ya Simba na uongozi wa Coast wakae chini wazungumze. So far hatuna kesi na mchezaji wa aina yote wala kipingamizi cha aina yote. Tuko safi, tuko vizuri, tunaishi vizuri na wachezaji wetu na tunatamba nao na tunalinga nao. Na Jumapili kuna mechi ya Singida Fountain Gate tutakuwa nao tukiwanyoa wana Singida hawa bao za kutosha. Ni Singida Fountain Gate. Sio ni Fountain Gate FC, sio Singida.
So Singida
Ni Fountain Gate FC. Tutawanywa sana hawa siku hiyo. Kama sio bao 5 basi zitakuwa 7.
ni kama mmeanza na vibonde hivi. Tabora hawakuwa sawa. Tunafahamu sakata lao la kufungiwa dhidi ya kutokamilisha baadhi ya sajili na kutokuwalipa baadhi ya wachezaji na viongozi wao akiwemo pia makocha. Mkaanza nao ni kama watu wanasema mmepata ganda la ndizi, lakini pia mmekuja kukutana na Singida Fountain Gate, ni timu ambayo ni kama inaanza kujengwa upya, baadhi ya wachezaji wake wakubwa na nguli wameondoka. Hii inaona kama ratiba inawapendelea sana, baadhi ya watu wanazungumza hivyo.
Sio kweli, Tabora United ni timu bora sana. Sio vibonde. Ni timu ambayo imekamilika na inacheza ligi kuu. Na siku ile ilikuwa ni timu ambayo iliweza kutoa tuseme challenge chanya, positive challenge kwa klabu ya Simba. Na ndio maana unaona hata first half Simba alipata bao moja tu peke yake. Maana yake waliweza kupress vizuri, waliweza kuzuia vizuri kwa defensive, maana yake defensive wise huwezi kuwabeza kwamba walikuwa hawana kitu, na ndio maana Simba washambuliaji wake wengi walikuwa kulifikia eneo, kulifikia box la Tabora ilikuwa kazi. Maana yake ni mpango mkakati, mpango mkakati mzuri wa kiufundi ambao alikuja nao dhidi ya kocha wao yule ni Mkenya, yes, aliyekuja. Kwa hiyo binafsi niseme wana timu bora, sio timu ya kuibeza, isipokuwa Simba alikuwa ni bora dhidi ya Tabora siku ile kiufundi, kimfumo na quality ya wachezaji moja moja, ndicho ambacho kilichoamua matokeo mazuri kwa klabu ya Simba.
Naam. Tuzungumzie kutengeneza timu sasa. Tunafahamu kama timu ikiwa inatengenezwa hatutarajii mafanikio kwa kipindi kifupi. Kama mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mmejipanga kwa hilo kuona kwamba mnatengeneza timu, mtawapa nafasi na mtawavumilia baadhi ya wachezaji wenu na viongozi waingie kwenye mfumo ili mpate timu bora labda baada ya misimu miwili mitatu.
Sisi klabu ya Simba, mashabiki na wanachama kwa ujumla, tunaielewa timu yetu moment ambayo iliyopo.
Na status ambayo nayo kwa sasa, na sisi tuko tayari kuivumilia klabu yetu kwa chochote kinachotokea msimu huu, tuko tayari kupokea, na ndio maana unaona hamna mshabiki wa klabu ya Simba amesema lazima tuchukue ubingwa. Tumesema ikitokea ubingwa tumechukua, tutashukuru Mungu, lakini kwa sasa tunatengeneza timu, tupate timu bora ya kushindana ndani ya uwanja na opponent wa aina yoyote yule, timu ambayo itatupa assurance ya kushinda kila mchezo. Kwa sasa ikitokea tumechukua ubingwa tunasema alhamdulillah, lakini kwa sasa hivi tunatengeneza timu. Kwa hata ikitokea tumekosa ubingwa, sisi hatutoumia sana, kwa sababu tunajua timu yetu kwa sasa inatengenezwa kwanza.
Kwa hiyo unaamini kabisa kwamba ikitokea mmepata ubingwa inaweza ikawa ni fluke kutokana na vile ambavyo mnatengeneza timu?
Sio fluke, ni bahati, sio bahati, ni uwezo. Wachezaji wa kuchukua ubingwa tunao, ila.